بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni usiku wa tarehe 7 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Jawami' al-Akhbar للعلامة عبد الرحمن ابن ناصر السعدي رحمه الله تعالى، tulifikia الحديث الخامس. قال الإمام السعدي رحمه الله عن سفيان بن عبد الله الثقفي قال: قلت يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا بعدك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم. قوله قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا بعدك، أي قل لي قولا مختصرا جامعا لخير الدنيا والآخرة أحفظه وأطبقه ولا أحتاج إلى استفهام واستيضاح بعده. Niambie maneno, kauli iwe fupi, tena kauli hiyo iwe ni yenye kukusanya kheri ya dunia na akhira, ni hifadhi tena nifanyie kazi na amal, wala nisihitaji kuulizia na kutaka upambanuzi baada ya kusikia neno hilo. قال له النبي صلى الله عليه وسلم: قل آمنت بالله ثم استقم. لا يكفي الشخص أن يقول آمنت بالله، بل لا بد أن يقول ويفعل. Haitoshelezi kwa mtu kusema na kutamka peke yake kuwa mimi nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, bali lazima kuwe na qaul pamoja na nini, na amal na vitendo. La budda an yu'mina billahi jalla wa azza wa yuhaqqiqa hadha al-iman bi'amal. Mwanzo ni lazima kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kuihakiki hii iman kwa kufanya vitendo. Wal iman i'tiqadun bil qalbi wa iqrarun bil lisan wa 'amalun bil arkan. وبعبارة مختصرة قول وعمل يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. Iman ndani yake mna kuitakidi kwa moyo na kukiri kwa kutamka kwa ulimi na kufanya amali kwa viungo.
Na kwa kifupi tunaweza kusema kuwa iman ni matamshi na ni vitendo, na imani yazidi kwa taa, bimaana kila mja anapomtii zaidi Allah subhanahu wa ta'ala imani yake huzidi, na iman hupungua kwa maasi. Mja akimaasi, waliyadhu billah, akimaasi Allah subhanahu wa ta'ala na imani yake yapungua. فالإيمان أن يعتقد الإنسان في قلبه وينطق بلسانه ويعمل بأركانه. Kwa hivyo yote haya ni lazima, kutamka, kuitakidi kwa moyo, kutamka kwa ulimi na kufanya vitendo kwa viungo. Lau kama kwa mfano iman ikatulizana katika moyo wa mja, akakinai na kusadikisha kuwa ni ukweli, akaamini, wa amana bijamii ma yajibu al-imanu bihi, akaamini vyote ambavyo ni wajibu kuviamini, lakinahu lam yantiq, lakini akanyamaza asitamke, maa qudratihi, pamoja na kuwa ana uwezo wa kutamka, falaysa bimuslim, huyu hawezi kuwa ni muislamu. لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا، هو لازم شهود لي. والشهادة أول مراتبها النطق باللسان، شهادة مرتبة yake ya kwanza ni kutamka kwa ulimi. فإن منعه من النطق مانع وآفة كالبكم، ikiwa kuna kitakachomzuia yeye kuitamka ile shahada, kama kwa mfano ni bubu, fatakfi fihi al-isharatu al-mufhama, yatosheleza akifanya ishara inayofahamika. Kuna masala, kwa mfano mtu amekuja yuko tayari kuingia katika Uislamu, kaja kabla ya kutamka shahada akafikiwa na mauti, ametoka atokako, twende bwana kama jamaa za kwetu hapo, nipeleke kwa imamu. Ni kama ni lazima kwa imamu ndio asilimishwe. Yani yeye Muislamu hajui kumsilimisha mtu, kumwambia sema ashhadu an la ilaha illallah wa Muhammadar rasulullah, yeye mpaka mtafute imamu. Yani ule Uislamu hupita kwa imamu tu, lakini kwako wewe Muislamu wa kawaida hujui lolote. Yani wewe hujui vipi mkuwa Muislamu. Subhanallah. Na haya yatokea, ili jambo lilitokea kwa kijana mmoja katika wanafunzi wa mamlaka, na kadhia ikaenda kwa maulama kuwa asema kuna bwana mmoja alikuwa nina usuhuba na yeye si Muislamu, nikamlingania mpaka akakubali kuwa Muislamu. So niko tayari nisilimishe. Sema nikatoka naye tukaenda mpaka tukafika msikitini katika moja ya dua za Afrika. Huku kwetu ndo kuna matatizo yote ya kidini, ya kidunia, sisi matatizo yote huko Afrika yamo. Hatutaki kabisa kujishughulisha wengi wetu na ilmu. Alhasil, kamwambia twende basi kwa imamu, na huyu ni talib ilmu, talib ilmu, twende kwa imamu tukusilimisha kule. Akifika imamu pia mambo yake yale yale, amwambia bado robo saa hivi adhana kutaadhiniwa, kwa hivyo subiri nikishamaliza kuswali nitakusilimisha. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wallahi muhzin jiddan. Hadhihi waqi'a, si waqi'a ya kubuni, ni jambo limetokea kweli. Asema tukatoka kiasi cha bado adhana robo saa, tukasema tutarudi baada ya swala. Mara kukatokea watu wapigana nje barabarani, ni kama majambazi wamevamiana, watupiana risasi. Yule bwana akapigwa na risasi akafariki kabla ya kutamka shahada.
Na alikuwa ametoka kwa ajili ya kuja kusilimu, yani bimaana ameamini, bado kutamka tu. Sasa swali likaja, hal yughsal wa yusalla alayhi wa yudfanu fi maqabir almuslimin? Kaulizwa swali, jawabu likawa ni la, li'annahu lam yuslim ba'du fi adh-dhahir, kwa sababu katika dhahir huyu hajafanya nini? Hajasilimu. Fahuwa ghayru muslimin fi ahkam ad-dunya, katika ahkam za kidunia huyu bado haitwi kuwa nani? Ni muislamu. Ama fi al-akhirah fa amruhu ila Allah, ama akhira amri yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa jalla wa ala yatawalla, wala ahad yahulu baina Allah jalla wa ala wa baina rahmatihi li khalqihi, hakuna yeyote anayeweza kuingia katikati ya rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala na kuwarehemu waja wake. Allahu a'lam bihali fil akhirah, lakini ni jambo ambalo laweza kutokea. Thumma istaqim, istaqim yani istamir ala hadha ad-din al-qawim, endelea kuitekeleza na kuifuata hii dini iliyonyooka, wal i'tiqad al-mustaqim, na itikadi ambayo imenyooka. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, yani al-maut. فلا بد من الاستقامة المستمرة التي لا حد لها ولا تنقطع إلا بانقطاع التكليف. Ni lazima kuendelea katika istiqama, istiqama yenye kuendelea haina mipaka, haina mwisho, mpaka kutakapokatika taklif. Maana mauti yakikufikia sasa hakuna tena taklif. ويوجد عند غلاة المتصوفة مرتبة إذا بلغها الولي انقطع عنه التكليف كما زعم. Wako غلاة الصوفية, na maadamu wewe waitwa msufi basi ni mmoja wao, ni msufi ni msufi. Wako miongoni mwao wanaoitakidi kuwa wali kuna daraja akifika khalas hana tena taklif, halazimishwi tena kuswali wala kufunga wala kufanya ibada, na iwafanya munkarat. Yatosheleza kule kuacha kufanya hizi ibada ni munkar, kina huyu wafanya mambo machafu, lakini yeye aonekana kuwa ile taklif haimpati, ashafika daraja waita yaqin, si maut kwao. Yaqin ni daraja. Sheikh Abdul Razzaq Al-Abbad hafidhahu Allah aeleza katika mojawapo wa durusi zake kuwa kuna bwana mmoja katika nchi fulani amekaa katika kibaraza, watu wenda wakiswali wakirudi, yule bwana amekaa pale pale. Sasa mwisho tu walikuwa ni wageni pale, kauliza nani yule? Asema wale watu wa pale akatuambia, kwani hamjasikia kuhusu yule bwana? Wala nani? Tumuone akienda msikitini kuswali, wakaa pale. Sema yule bwana ameweka nadhiri amswalia mtume tu yeye kuanzia asubuhi mpaka jioni, pale pale aondoke. Yule wali yule amswalia mtume za sallam tu pale, lakini haswali, hasujudu wala harukuu, haswali yeye amswalia mtume za sallam pale. Zindiq amekaa pale akidai kwa watu kuwa ni hakuna wali sufi. Sio mwanaelewa, hakuna wali sufi, kwa sababu tayari sufi ni mubtadi'. Mubtadi' wali kif mubtadi' awe wali? Haiwezekani jizushi likawa nini wali, kwa sababu mzushi hapendezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wali ni mu'min anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, anayemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo yake anayoyafanya Afuata misingi aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, au katika aya ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kila mu'min anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mtu asiyeswali hafanyi ibada eti amefika daraja ya juu sana, daraja hiyo hakufika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alifanya ibada mpaka kuondoka katika huu ulimwengu. Afike mwingine asiyekuwa yeye. Fayali al-uqul aina dhahabat, wallahu almusta'an. Hadha dalal. والله جل وعلا يخاطب نبيه صلى الله عليه وسلم بقوله واعبد ربك حتى يأتيك اليقين، أي حتى تموت. وإذا كان هذا في حق النبي صلى الله عليه وسلم فمن دونه من باب أولى. Kiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hii ndio hali yake, basi aliyeduni min babi aula. Katika aya sura Fussilat, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. إن الذين قالوا ربنا الله أي آمنوا به ربا خالقا مدبرا رازقا، فآمنوا بجميع ما يجب الإيمان به، ومموامين Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndiye Mola wao mlezi aliyewaumba, anayewapa riziki na kupeleka mambo yao. Wakaamini kila ambacho ni wajibu juu yao kukiamini. Thumma istaqamu ala dhalika wastamarru alayhi, kisha wakawa na msimamo juu ya hilo, wakaendelea mpaka kufikiwa na mauti. Tatanazzalu alayhim almalaikatu inda alwafah, wanapofikia wakati wa kuondoka duniani watu hawa, malaika hushuka kisha wawaambia alla takhafu mimma amamakum liannakum amantum wa ayqantum wa saddaqtum wa ad'antum وانقدتم ثم استمر أمركم على ذلك وحالكم استمر حالكم على ذلك إلى أن متم، إلى أن وصلتم إلى هذا الحد. يقولون هذا الكلام تأمينا لهم، msiogope katika yale mtakayokutana nayo, kwa sababu nyinyi mmeamini mkawa na yaqini, mkaishi katika hali kama hii mpaka kufikiwa na mauti. Alla takhafu wala tahzanu ala ma taraktum min dharari wa amwali, wala msiwe na huzuni katika vile mlivyoviacha nyuma katika mali na watoto na wake zenu, msiwe na huzuni. Waabshiru biljannati allati kuntum tu'adun, kisha wabashiriwe na pepo. Wallahu musta'an. Qala rahimahullah, الحديث السادسة عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. متفق عليه. وزاد الترمذي والنسائي: والمؤمن من أمنه الناس على دمائهم وأموالهم. وزاد البيهقي: والمجاهد من جاهد نفسه في طاعة الله. قوله المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده.
Almuslimu man ittasafa bihadha alwasf wa huwa alislam alladhi la yaqbalu Allah jalla wa ala dinan siwa. Muislamu yule ambaye amesifika na wasifu huu kuwa yeye ni Muislamu, Uislamu ambao Allah hakubali dini yoyote isipokuwa hii ya Uislamu. Man istaslama lillahi jalla wa ala وقام بالأركان التي استحق بها أن يكون مسلما, yule ambaye amejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza hizi nguzo ambazo kwa kuzitekeleza nguzo hizo akastahiki kuwa Muislamu. Wanqada lillahi dhahiran wa batinan, kanyenyekea na kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhahiri yake na ndani ya moyo wake. Fahaqiqatu islamihi, uhakika wa Uislamu wake Muislamu huyu, salamatul muslimina min lisanihi wa yadihi, kule kusalimika Waislamu kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Falmuslimu alkamilu alislam man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ambaye Uislamu wake umekamilika ni yule ambaye Waislamu watasalimika kutokamana na ulimi wake na mkono wake. Na tansis ya baadhi alkhisal التي هي من مقتضيات الإسلام للاهتمام بها. Uislamu na mambo mingi sana, si haya peke yake. Si kuwa Waislamu wasalimike na ulimi wako na mkono wako peke yake. Uislamu na mambo mingi, lakini kwa kuwa hili jambo lahitaji inaya na watu kujishughulisha nalo sana, na kuwa wapo katika wale wanaojinasibisha na Uislamu yatasahalu fiha, fanya tasahul na hili jambo, fahtija ila tansisi alaiha, ikawa yahitajika kutaja haswa man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Pamoja na kuwa Uislamu ni ausa min dhalika, una mambo mazuri mengi, lakini hili likatajwa mtu asifanye tasahul na suala la kusalimisha watu kutokamana na shari ya ulimi wake na mkono wake. والتنصيص على المسلمين في قوله من سلم المسلمون وإن كان لا مفهوم له، haifahamiki hapa kuwa ni Waislamu peke yao ndio watakana wasalimike na ulimi wake na mkono wake, lakini imetajwa Waislamu hapa lilihtimam bishanihim walinayati bihim, ili mtu awe na ihtimam zaidi na ndugu zake Waislamu, wa annahum aula min ghairihim fi mulahadhati hadhihi al-umur, na kuwa Waislamu ni aula kuliko wengineo katika kuyachunga mambo haya. Wa hiya salamatu mimma yu'dhihim min qibali ikhwanihim almuslimin, kusalimika Waislamu kutokamana na udhia kutoka kwa ndugu zao Waislamu. La si hivyo, fakullu man dakhala fi ahdi almuslimin wa fi amanihim lahu min alhuquqi ma yujibu adam at-ta'addi alayhi wal-idrar bihi. Hata akiwa kafiri akiingia chini ya ahdi ya Waislamu haijuzu kwa Muislamu kufanya nini? Kumdhuru wala kumfanyia uadui. Ikiwa kafiri ana ahdi na Waislamu, ana amani na Waislamu, haijuzu kumudhi, bali akiwa jirani atakikana afanye la yanhaakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhu wa tuqsitu ilayhim, wafanyiwa wema. Kwa hivyo hapa wametajwa Waislamu sababu ndiyo muhimu zaidi, lakini haifahamiki hapa kuwa asiyekuwa Muislamu basi asisalimike na ulimi wako na mkono wako, la, haijamaanisha hivyo. Min lisanihi walam yaqul min kalamihi. Tizama hapa, Subhana Nabi sallallahu alaihi wasallam akitamka maneno yake yana maana makubwa sana. Man salima almuslimuna, akusema min kalamihi, sema min lisanihi, liyashmala jami'a ma yumkinu an yasdura min al-lisan min qawlin aw haraka, ili ingie ndani kila ambacho chaweza kutokamana na ulimi katika kaul ama haraka fulani. Mtu aweza kuwa hatamki, mwenzake ageuka kule, aonyesha kwa ulimi tu, huyo ndio huyo, aonyesha kwa ulimi tu, kwa zile ishara. Pia hii ishara imekatazwa. Man salima almuslimuna min lisani, kwa si matamshi peke yake. لأن الإنسان أو الشخص قد يسيء إلى غيره بلسانه من غير يتكلم، aweza kuishiria tu kwa ulimi, fanya istihza na sukhriya, hamz lamz kwa kutumia ulimi wake. واللسان شأنه عظيم وكم أورد الإنسان موارد الهلاك. Uislamu na ulimi una mambo makubwa. Wangapi wameangamia kwa ndimi zao? Ihfadh lisanaka ayuha al-insanu la yaldaghannaka innahu thu'ban. Ulimi una tabu sana. Muadh ibn Jabal alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam thakilatka ummuka ya Muadh, wa hal yakubbu an-nasa ala wujuhihim au qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Na je, ni kipi kinachowatumbukiza watu zaidi na nyuso zao ndani ya moto wa Jahannam isipokuwa ni vichumo vya nini? Ndimi zao. Fallisanu sha'nuhu adhim, in takallama bikhairin intafa'a sahibuhu fi nafsihi wa nafa'a ghayrahu. Ulimi una mambo makubwa sana. Ikiwa mtu atazungumza khairi atanufaika yeye na kuwanufaisha wengine. Wa in takallama bisharrin tadarrara sahibuhu wa rubbama tadarrara ghayruhu. Na mtu akizungumza shari huenda akajidhuru yeye nafsi yake na huenda akawadhuru na wengine. Na mtu ikiwa hawezi kuzungumza kauli ya haki, kalimat alhaq, fa aqall alahwal an yaskuta an alqawl albatil, anyamaze mtu asizungumze batil au la khair. Huu ulimi waweza kukusanyia madhambi mengi sana, makubwa makubwa mengi sana. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu haraka ya ulimi ni nyepesi sana, la yahtaju ila ana'in wala ta'ab. Waweza kumwona mtu azungumza achoke, sema tu, sema tu. Lakini ingelikuwa yale madhambi ya kuchuchumana kuenuka juu yale, akifika mara 100 atasema jamaa mmechoka, misuli ya umma bwana, siwezi. Lakini ulimi hauchoki, azungumza inaochoka nkoo, amojiona koo ndo ukauka kanwa maji, lakini ulimi huu, na anasema ulimi wangu sasa umechoka, ile misuli yake haiwezi tena kunyanyuka hivi. Hamna kitu kama hicho. Ulimi huu watembea tu, mbona mtu yuanena tu, yasema tu, anyamaze. Subhanallah. Wangapi wamekwenda kwa makaburi kwa ajili ya ndimi zao? Wangapi wamewadhulumu wangapi kwa ndimi zao? Ulimi tu mmoja. Wallahu musta'an. يقول ابن دقيق العيد: أعراض المسلمين حفرة من حفر النار. Heshima za Uislamu ni shimo katika mashimo ya moto. Waqafa ala shafiriha alulama walhukam, wamesimama katika ukingo wa shimo hili la moto wanawavyuoni na hukam, viongozi, makadhi na wengineo. Falulama muttaruna lilkalami fi ruwati jarhan wa ta'dilan, wanawavyuoni ni wamelazimika kuzungumza juu ya wapokezi, ikiwa ni mwadilifu atajwe kuwa ni mwadilifu, Ikiwa ni mtu aliyejeruhiwa watamjeruhi. وكذلك الحكام في شأن الشهادات والخصوم وما أشبه ذلك. كذلك wanaohukumu watawala na makadhi. Mtu hawezi tu kuja akatoa shahada, lazima ulizie huyu mtu nani, ni mwadilifu, ni fasik. Na hapo ndani yake ingia nini? Kuingilia katika irdh. Wa idha kana al-amru ma'a ad-darurati mazallatu qadam, فكيف بمن لا تدعوه ضرورة ولا حاجة إلى أن يتكلم في فلان وعلان. Ikiwa huku kuzungumza kwa dharura pia wengine huteleza. Kefu mtu kuzungumza kuhusu fulani na allan wakati ambapo haitajiki kuzungumza, hajalazimika kuzungumza. Ahsan mtu anyamaze, achana na. وحديث المفلس لا يخفى على أحد. حديث يا مفلس، حديث أبي هريرة رضي الله عنه، Mtume صلى الله عليه وسلم أسمى أتدرون ما المفلس؟ Mwajua nani alifilisika? Qalu almuflisu fina man la dirham lahu wala mataa. Aliyefilisika kati yetu sisi ni yule ambaye hana chochote, kweupe kwake, ukiingia na sehemu tumde tandika kalala pale basi. Huu tumwita muflis, hana kitu. Ndiyo fahamu ya muflis, imefahamika, kila mtu aelewe muflis nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuwaelewesha na kuna muflis mwingine ambaye ni zaidi ya huyo, huyo ana afadhali. Aweza kuwa muflis hapa duniani, kesho akhira akawa hakuna kama yeye katika daraja za peponi. Lakini kuna huyu muflis wa kikweli kweli, naudhu billah. Asema innal muflisa min ummati yati yawm alqiyamati bi salatin wa siyamin wa zakah. Ana sala, ana saumu, ana zaka, zimekubaliwa zote hizi. Wayati qad shatama hadha, ulimi huu sasa kuja amemtusi huyu, waqadhafa hadha, kamsingizia huyu amefanya uchafu, wa akala mala hadha, wasafaka dama hadha, wa daraba hadha, fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, fa in faniyat hasanatuhu qabla an yaqdiya ma alayhi au qabla an yuqda ma alayhi أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. صلى الله عليه وسلم. Mema yake yataanza kugawanywa kwa wale aliowadhulumu, yakiisha yachukuliwa maovu wabandikwa na wewe wale aliowadhulumu, kisha atiwe ndani ya moto wa jahannam, waliyadhu billah. Huo ni muflis. Falnantabih ila hadha ashad alintibah, watu watanabahi jambo hili muhimu sana. Neema ya kutamka tuitumie katika yale yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu wa biyadihi, la yajuzu lilmuslimi an yata'adda ala nafsihi wa badanihi wa malihi, ولا يتعدى ويظلم غيره وإن كان ولدا. فيكف الإنسان لسانه عن إخوانه وعما حرم الله عليه، ويكف يده فلا يستعملها إلا فيما يرضي الله جل وعلا أو فيما يحتاج إليه. Haijuzu kwa Muislamu ajifanyie jinai nafsi yake au mwili wake au mali yake, wacha mwingine, mwingine ni zaidi, wala asimdhulumu mwingine yoyote, hata akiwa ni mtoto wake aliyemzaa. Haijuzu dhulma. Kwa hivyo azuie ulimi wake kutokamana na ndugu zake na kutokamana na kile ambacho Allah amekiharamisha, na azuie mkono wake asiutumie isipokuwa katika kile kinachomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, au katika kile ambacho akihitajia. Hahitaji kufanya kazi, fanya.
Kwa kutumia mkono wake. Wa hakadha. والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه، متفق عليه. عرفنا فيما سبق أن الهجرة هي الترك، هجرة نكواج، وهي في اصطلاح أهل العلم الانتقال من بلد الكفر إلى بلد الإسلام. Katika istilah ya wanawavyuoni ni mtu kugura kutoka katika nchi ya kufuru kwenda katika nchi ya Kiislamu. Man hajara ay man taraka ma naha Allahu anhu, yule katika wanaoingia katika hukumu ya kuwa huyu ni muhajir, yule aliyegura kile alichokiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala kukataza. فالمهاجر الحقيقي هو من ترك ما نهى الله عنه. Mwenye kufanya hijra kikweli kweli ni yule anayegura yale aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadith, idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu wa idha amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Falmanhi la khiyara fihi, makatazo hakuna khiyari ukasema nikitaka nitafanya nikitaka sifanye. Hakuna khiyari, wacha yote. Walma'muru mu'allaqun bilistita'a, na amri yoyote ambayo Allah ametuamrisha na mtume wake sallallahu alaihi wasallam imefungamana na istitaa. Ikiwa ana uwezo wa kuifanya ile ibada ataifanya, hana uwezo, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, kwa sababu taa ni ijad. Amma almanhi fa mujarrad at-tark, kuacha ni sahali kuliko kufanya, kuacha ni sahali kuliko kufanya. Kukiwa na jiwe kubwa hivi, mtu akakwambia pita tuachana nalo ile jiwe, mara wapita tena, sasa libebe ile, ipi ngumu zaidi? Si kuliacha kwenda zako ni sahali, kulibeba sasa itategemea waweza kulibeba. Ikiwa waweza utalibeba, uwezi utaliacha pale pale. Kwa hiyo kuacha ni sahali. Makatazo yote atakikana Muislamu ayawache. Wazada at-Tirmidhi wan-Nasa'i والمؤمن من أمنه الناس على دمائهم وأموالهم. المؤمن لا بد أن يحقق أركان الإيمان، ولا يكمل إيمانه إلا إذا أمنه الناس على دمائهم وأموالهم. مؤمن ni lazima ahakiki nguzo za imani, na haikamiliki imani yake ila watu watakapokuwa na amani kwa damu zao na mali zao kutokamana naye. Tizama hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema almuslimu, akasema man salima almuslimuna, lakini hapa akasema almu'minu, hakusema man aminahu almu'minuna, anasema man aminahu an-nas, akataja kwa neno annas am. Na ilikuwa muktadha wa muqabala hiyo man aminahu almu'minun, lakin lamma kana almatlub الأمان في المال والدم وهي التي يتصور فيها الاعتداء بكثرة. Mara nyingi watu wafanyana uadui katika mali zao na damu zao baina ya watu. Kwa sababu hiyo وكان مال غير المسلم ودمه إن كان معاهدا أو مستأمنا معصوما كان التعبير بالناس مسلمهم وكافرهم أولى. Kwa kuwa mali na nafsi, hata kafiri ambaye yuko na ahadi na Waislamu ama yuko na amani na Waislamu, haifai kumwaga damu yake na mali yake, kwa kuwa hapa waingia wote. Na hili jambo sana watu wafanyiana uadui katika nafsi na mali au katika damu na mali, ikawa ni munasib na aula zaidi iwe litatumika tamko la nini, annas, waingie ndani Waislamu na wasiokuwa Waislamu ambao wana amani na ahadi na Waislamu. Na jambo la damu na mali ni kubwa mno, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Na kuonyesha ukubwa wa dhambi ya kuua zimekuja nusus nyingi katika Quran na Sunna. Wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema lan yazala almuslimu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haraman. Muislamu hatawacha kuwa katika ukunjufu katika dini yake maadamu hajagusa damu ya haramu. Akiua tu amejitia katika dhiki kubwa sana. Na lau kama haikuja isipokuwa hii waid katika surat an-Nisa, waman yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Hii aya peke yake moja la kafa, wallahi yatosheleza kuonyesha ukubwa wa dhambi ya mtu kumwaga damu ya mwenzake. Walidha kana alqatlu 'amdan a'zamu min an takuna lahu kafara. Zama kuwa kwa kukusudia kumekuwa ni kukubwa zaidi kuliko kutoshelezeka na nini na kafara, ikawa ni qisas. Hakuna kafara. Kafara ni kwa yule ambaye ameua kwa kutokusudia. Wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a waman qatala mu'minan khata'an, sasa ndio kuna kafara khata. Lakini ikiwa mutaammidan, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, au atalipa dia, na dia si kafara. Dia walipa ridhaa wale ambao umewaulia mtu wao, lakini si kafara. Si kama mfano katika qatl al-khata. Wa amwalahum, man aminahu an-nas ala dimaihim wa amwalihim, wal amwalu kadhalika. Jaa al-islam bihifdhi ad-darurat al-khams. Uislamu umekuja kuhifadhi zile dharurat al-khams, na miongoni mwa dharurat al-khams al-mal, ad-dima wal amwal, zote zaingia pia. Na hili ni jambo ambalo ammatul muslimina walifahamu fadlan an khawasi, watu wote walifahamu. Na zaidi umwagaji wa damu na uporaji wa mali hutokea zaidi katika fitna. Inapotokea fitna, wallahi mambo ya ajabu hufanyika. Nani aweza kuamini khalifa wa Uislamu aweza kuingiliwa ndani ya nyumba yake akauawa? Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Mtu aweza kusema kwani masahaba walikuwa hawapo? Vipi yani watawaacha watu hakadha alfitan? Fitna zikitokea mambo hufanyika ya ajabu ajabu. Wallahi mambo ya ajabu yafanyika. Watu waweza kufanya mambo hayaingia akilini. Wewe angalia mfano wa maandamano. Maandamano ni fitna. Waweza kumwona mtu amevua suruali kaivaa kichwani, hajui kama amevaa kichwani. Lau kama atapigwa picha itolewe kwenye gazeti, fulani amvaa suruali yake juu ya kichwa, ah, mimi nafanya vile. Hakadha alfitan. Kwenye fitna watu hufanya mambo hata akilini haingii. Tizama sasa katika zile nchi ambazo faudha imeenea, waliyadhu billah, namna watu wanavyouana. Mtu aweza kumuua mwenzake hajui kwa nini amemuua, basi tu mwaga damu. Allahu musta'an. Mtu aiba mali si yake, basi tu. Fitna ikitokea, wenye akili hushindwa kuwazuia watu, huwezi kuwazuia watu. Watizama zile nchi ambazo fitna zimeendelea, yas'abu as-saytara alaiha, Ni uzito sana kuweza kuleta yale mambo yakafuata mkondo wa kisawasawa katika fitna. Na watu wachunge sana katika fitna, ndio tokea zaidi umwagaji wa damu, uporaji wa mali, wanawake kunajisiwa, waliyadhu billah, na mengi na mengi na mengi katika maovu yanayofanyika. Wallahu musta'an. وزاد البيهقي والمجاهد من جاهد نفسه في طاعة الله. حقيقة الجهاد الشرعية في غالب النصوص هي مقاتلة العدو. Mara nyingi tajwa jihad fi sabilillah katika nusus nyingi za Quran na Sunna kusudiwa kupigana na maadui wa Uislamu. ووردت هنا بمعنى جهاد النفس. Hapa imekuja kwa maana jihad an-nafs, kupigana mtu na nafsi yake. Walmujahidu man jahada nafsahu fi ta'ati Allah. Wa jihadu an-nafs yakunu ala at-ta'a, wapigana nafsi yako ili umtii Allah subhanahu wa ta'ala, wailazimisha na kuizoesha la ta'ati Allah, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. ويكون أيضا على ترك المعصية واجتناب محارم الله جل وعلا، وهذا من أعظم أبواب الجهاد. Bali ndio jihadi kubwa kabisa, kinyume na wanavyozungumza makhawarij wasiokuwa na akili. Vipi jihadu nafsi iwe kubwa kuliko kupigana maadui? Yule apigana, akili yako ndogo. Alifika vipi kupigana maadui kama kupigana nafsi yake kwenda pale? Aweza vipi mtu kusimama dhidi ya maadui ikiwa nafsi yake ya kupigana nayo? Kwa mwanzo kabisa alipigana nafsi yake ndio akaweza kusimama dhidi ya maadui. Kwa jihadu nafsi ndio iliyompelekea yeye kuweza kwenda kwenye nini? Jihad al-adu. Kwa hivyo hii ndiyo a'zamu abwab al-jihad, mwanzo mtu kupigana na nafsi yake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wal mujahidu man jahada nafsahu fi ta'ati Allah. ويدخل جهاد الأعداء في الجهاد المنصوص عليه هنا دخولا أوليا. Na hapa yaingia hata jihad al-adu, lazima mtu apigana nafsi yake katika ile taa ya kuingia katika jihad sahih, si jihad za kikhawarij zisizoeleweka. Vae bomu tu wewe ukajilipua, ambaye wenda moto, wenda peponi wewe, wenda peponi moja kwa moja. Wallahu musta'an. Hiyo ni kwa kifupi maana ya hadithi hiyo. Wallahu ta'ala a'lam. نكتفي بهذا القدر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.